Dawa ya sita, mwendelezo. Dawa ya sita. Ewe ndugu yangu unayefikiria kuhusu raha za dunia na kupatwa na huzuni kwa sababu ya kuumwa, kama dunia hii ingekuwa yenye kudumu, na kama tusingekuwa na siku ya kufa, na kama upepo wa mtengano na kifo usingevuma, na kama roho zisingekuwa na msimu wa baridi ndani ya mustakabali wenye majanga na kimbunga, ningekuonea huruma. Lakini kwa kuwa siku moja dunia itakufukuza na kutosikiliza vilio vyetu, tunapaswa kutoipenda sasa kupitia maonyo ya maradhi haya. Kabla haijatufukuza, hatuna budi kufanya juhudi za kuitelekeza kabla haijatutelekeza. Maradhi hutupatia onyo hili kwa ulimi wa hali ikisema, mwili wako haukuundwa kwa mawe na chuma, bali umeundwa kwa maada mbalimbali ambazo lazima zitaondoka. Jivue kiburi chako, tambua udhaifu wako, mtambue mmiliki wako, yajue majukumu yako, jua kwa nini ulikuja hapa duniani. Huyatangaza haya kwa siri ndani ya sikio la moyo. Aidha, kwa kuwa raha na furaha za dunia hii siyo endelevu, na hususan kama ni za haramu, zinapita zikiwa zimetuachia maumivu na dhambi. Na usilie kwa kisingizio cha maradhi kwa kuzipoteza raha hizo. Badala yake, fikiria kuhusu vipengele vya ibada na thawabu za akhera zinazopatikana ndani ya maradhi, na jaribu kupokea furaha kutoka humo. Mwisho kunukuu.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Tumeona kuwa mwandishi ameweza kuandika mambo mengi mazuri, lakini kuna jambo ambalo bado sijalijua au sijaufahamu ufafanuzi wake kwa uzuri, kuwa maradhi limekuwa kama mwonyaji, kwa sababu ukishikwa na maradhi unaanza kuwa na fikra hizi na hizi na hizi au hizi na zile, unafikiria kuna kufa, unafikiria kuna hiki, unafikiria kuna hiki. Sheikh Hashim, labda kwa kauli hii au kwa kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika katika nukta hii, kipi ambacho tunatakiwa kuweza kujifunza?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Sheikh Said Nursi ametilia mkazo ukweli kwamba binadamu tutakufa siku moja, na nikinukuu katika dawa hii ya sita, lakini kwa kuwa siku moja dunia itatufukuza na kutosikiliza vilio vyetu, tunapaswa kutoipenda sasa kupitia maonyo ya maradhi haya. Kwa maana kwamba maradhi yanatuonya kwamba siku moja tutaachana na hii dunia, na anaendelea kabla haijatufukuza, kwa maana kwamba pale tunapofariki ni kama vile dunia imetufukuza, na kwa hivyo hatuna budi kufanya juhudi za kuitelekeza kabla haijatutelekeza. Tunaitelekeza vipi? Kwa kuacha yale mambo ya kidunia na kushikamana na mambo ya ambayo yamefungamana na akhera. Na nikiendelea kumnukuu Sheikh Said Nursi anasema, naam, maradhi hutupatia onyo hili. Linatupatiaje onyo? Kwamba mwili wako haukuundwa kwa mawe na chuma, bali umeundwa kwa mada mbalimbali ambazo lazima zitaondoka. Kwa tunapokuwa tunapata maradhi, kama vile tunapata ukumbusho kwamba hii miili yetu haijaumbwa kwa mawe wala chuma, badala yake imeumbwa kwa mada mbalimbali. Mada ni kama tuna nyama, tuna ngozi, tuna damu, tuna mifupa, tuna hizi faculties ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Faculties kwa maana kwamba viungo, kichwa, macho, masikio na vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia katika miili yetu. Na maradhi yanapokuja, ninapoenda katika sehemu fulani ya mwili, ni kama ukumbusho kwamba huu mwili haujaumbwa na mawe wala chuma, na kwa maana kwamba kuna siku hivi viungo ambavyo tumepewa vitafika kikomo na ndio ukomo wa maisha yetu hapa duniani. Sasa basi, mara nyingi tunajua tunapokuwa tuna afya njema, kama ambavyo katika dawa zilizopita tumesema kwamba ni rahisi mtu kughafilika mtu mwenye afya njema kuliko mtu ambaye yupo katika masaibu.
Kwa hiyo maradhi yanapokuja yanakuwa kama inatupa onyo tujivue kiburi chetu na tutambue udhaifu wetu na tumtambue pia mmiliki wake na tuyajue majukumu yetu hapa duniani, tujue tumekuja hapa kwa sababu gani. Na namna hiyo maradhi yanapokuja ndipo vitu ambavyo